السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na sehemu ya pili ya muhadhara wetu unaozungumzia juu ya uhakika na uhalisia wa da'wa as-salafiyya. Kwenye sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni muhadhara wa jana, tulijaribu kuelezea ni kina nani hao as-salaf. Tukafahamu kwamba as-salaf ni ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, na wale waliowafuatia masahaba kwa wema, wattabi'ina lahum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema. Kizazi cha pili kilichofuatia masahaba na kile kizazi cha tatu cha wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, watu walioishi ndani ya karne zile tatu bora, hao ndio as-salafu salih, ndio watangulizi wema katika umma huu, alladhina shahadu al-wahya wat-tanzila, watu ambao walishuhudia wahi ukiteremka, wakishuhudia Qur'ani ikishuka, waarafu tafsira wa ta'wila, na watu waliojua tafsiri ya Qur'ani na ta'wili yake, watu ambao Allah amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake na kuinusuru dini yake. Tukisema tuwataja kwa majina yao ni wengi, masahaba ni zaidi ya 100,000 na kitu, si idadi ndogo, na vitabu vimewaandika vikawadhibiti, na wanawachuoni wamefafanua mmoja baada ya mwingine na tarikhi zao. Kazi ilishafanyika, wameachiwa wasomaji ambao ni sisi. Sisi tulioandikiwa hatuna habari, na pengine wala hatuna mpango huo wa kuyasoma yaliyoandikwa. Tumeridhika na Uislamu wetu huu tulionao, tukidanganyana tu, tukidanganywa na sisi tukikubali, twaburutwa tu, hatujui ni kina nani waliotumikia huu Uislamu na yapi waliyafanya, yapi waliyasimamia kwa elimu na yakini. Jambo hili kwa kiasi kikubwa sana limetoweka kwa watu. Dawa yetu sisi inalisimamia hili, kuhakikisha kizuizi hiki kinaondoka kwa kuuthamini na kuutambua mchango uliofanywa na wanawazuoni wa Kiislamu wa kutuachia turathi kubwa muhimu kabisa za kuwajua as-salafu salih ni kina nani na mwenendo wao ni upi na kushikamana na mwenendo huo. Tukikata mawasiliano yetu sisi na waliotangulia mwanzo, tutaharibikiwa mahali pakubwa sana, na hakuna kitu cha kuunga, yani hakuna kitu mbadala, kwamba mbadala ya hawa basi tunaweza tukapata hawa.
Ile jambo haliwezekani na wala halitatokea, na tukiamua kufanya hivyo tutaingia kwenye matatizo makubwa ambayo hakuna wa kuja kuyasuluhisha zaidi ya kuwafurahisha maadui wa Uislamu. Na wanachokitaka maadui ni kujenga ukuta baina ya Waislamu wa sasa na wale wa mwanzo waliotangulia, kwa sababu wale ndio waliosimamia Uislamu wa kweli na pale ndio kwenye dini. Sasa hawa wa sasa ili wafanikiwe ni lazima wawajue wale na mchango wao na kazi walioifanya na njia walioishika, kisha wafuate mwenendo wao. Na hakuna anayelisimamia hili na kulilingania hili isipokuwa walinganizi wa da'wa salafia. Na hili wala halihitaji tazkia kutoka kwa watu kwamba watu wafanye utafiti waangalie ni nani na nani. La, jambo liko wazi kabisa, lajionyesha lenyewe ni kina nani wanaowalingania watu kwenye kushikamana na kitabu na as-sunna kwa fahamu salaf. Ni kina nani wanalifanya jambo hilo na kina nani wanalipinga jambo hilo. Upinzani uko wazi kabisa. Na wengine wakaona ni muhali kwa Waislamu, sisi tutachukua na fikra za mambo ya zamani, mambo fikra kongwe. Kuna watu wakaziita kwamba ni fikra kongwe zilizopitwa na wakati. Uislamu walioshikwa na masahaba hauwezi kupitwa na wakati. Nataka mfahamu kwamba Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio umekamatwa na masahaba wake waliopokea wakaushika sawa sawa wakaueneza katika miji, Uislamu ule ni salihun likulli zamani wa makan, hauna expired date. Ni Uislamu unaosilihi na unaofaa kwa zama zote na mahali popote. Sasa mtu akitaka kukupotezea dira ni kukujengea ukuta baina yako wewe na wale as-salafu salih. Kwa hiyo mimi nishawaeleza tangu jana kwamba hao as-salafu ni kina nani. Sasa wajibu wetu sisi ni kuwajua wao, na maulama wetu wa Kiislamu washaifanya kazi ya kutuelezea watu hao, vitabu vimeandika. Ukitaka kumjua Abu Bakar, ukitaka kumjua Umar. Tena Abu Bakar alikuwa ni khalifa. Sasa ukitaka kujua khalifa huyu alitawala kwa kipindi gani na zile injazati zake alizozifanya, kuna mipango na mikakati aliiweka aliyoyatimiza katika malengo yake, mambo yaliyobakia yakatimizwa na wenzake. Akaja Umar na mambo aliyofanya, hatua Uislamu iliyopiga katika kipindi cha Umar. Umar ametawala miaka 10, lakini kazi aliyoifanya haiwezi kufanywa na mtu aliyetawala hata miaka 1000. Amefanya kazi kubwa sana katika wakati wake ndani ya kipindi cha miaka 10 cha Umar. Msome Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na sira yake na namna alivyokuwa. Msome Uthman, msome Ali, wasome makhulafa ar-rashidun na masahaba kwa ujumla, wasome aimmatul huda, kwa sababu baada ya hao kama anavyoeleza al-Imam al-Hafidh Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti rahimahullahu ta'ala, ambaye alifariki mwaka 354 Hijiria, miaka 1100 iliyopita, 1100 na ziada iliyopita. Imam al-Busti Abu Ibn Hibban anasema thumma akhadha maslakahum wastanna bisunnatihim wahtada bihadihim فيما استنوا من التيقظ من الروايات جماعة من أهل المدينة من سادات التابعين منهم سعيد بن المسيب والقاسم بن محمد بن أبي بكر وسالم بن عبد الله بن عمر وعلي بن الحسين بن علي وأبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود وخارجة بن زيد بن ثابت وعروة بن الزبير بن العوام وأبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام وسليمان بن يسار، فجدوا في حفظ السنن والرحلة فيها Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja kwenye kitabu chake Al-Majruhin kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 39 mpaka 40. Kisha baada yao maimamu hao masahaba wakaja mabwana wakubwa katika tabi'in ambao walishikana na mwenendo wao, wakafuata uongofu wao, wakawa wamesimama barabara wakiwa ni werevu kabisa katika masala ya mapokezi. Kundi la watu wa Madina ambao ni katika mabwana wakubwa akiwemo Said ibn al-Musayyib aliyefariki mwaka 93 na Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr mjukuu wa Abu Bakr as-Siddiq, aitwa Al-Qasim bin Muhammad ibn Abi Bakr aliyefariki mwaka 106, na Salim ibn Abdullah ibn Umar mjukuu wa Umar ibn al-Khattab aliyefariki mwaka 106 pia, na Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ambaye amefariki 93, Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, wa Abu Salama ibn Abd al-Rahman ibn Auf aliyefariki mwaka 94, na Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud aliyefariki mwaka 98, na Kharija ibn Zaid ibn Thabit aliyefariki mwaka 99, na Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam aliyefariki mwaka 94, na Abu Bakr ibn Abd al-Rahman ibn al-Harith ibn Hisham aliyefariki mwaka 94, na Salama ibn Yasar aliyefariki mwaka 100. Hawa walijipinda katika kuhifadhi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyasafiria na kufanya upekuzi na kufahamu na kueneza dini na kuwalingania Waislamu katika jambo hilo. Haya mambo yalifanyika kwao, kisha wakafuatia baada yao kina al-Imam Zuhri, Yahya bin Sa'id al-Ansari, Hisham bin Urwa bin Zubair, Saad bin Ibrahim na jamaa katika watu wa Madina. Wanatuelezea maulama namna as-salaf na majina yao na miaka waliokufa na kazi walizozifanya, kisha wakafuatia wengine, wakafuatia wengine, ni wengi, huwezi kuwataja. Akaja mpaka katika zama za kina al-Imam al-Bukhari na mashekhe zao, kwa sababu Imam Bukhari ni mwanafunzi wa al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i ni mwanafunzi wa al-Imam Malik. Watu wamerithishana ilmu, wakafanya kazi, dini ikaenea, ikastakiri, ikakaa mahala pake, ikasimama mahali pake kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaahidi Waislamu. Kisha baada ya hapo pakaanza kuingia dhaifu katika dini, watu wakawa wanaanza kuwa mbali na mafunzo ya dini, elimu inapungua, taasubi za madhahibi na madhehebu za batili zinaanza kujitokeza na kupata nguvu. Allah akasaliti katika miji ya Kiislamu, pakaingiliwa na mabalaa mbalimbali. Mkisoma katika historia kuna balaa la jamaa fulani wakiitwa Tatars waliotoka sehemu za Mongolia huko, walikuja kuvamia katika miji ya Waislamu, wakaua maelfu na malaki ya Waislamu, waliuliwa watu. Al-Imam Ibn al-Athir katika kitabu chake Al-Kamil anaelezea kwamba msiba huu haujawahi kutokea tangu dunia kuumbwa na wala hautotokea mfano wake kwa Waislamu. Genghis Khan na watu wake, kina Genghis Khan na majeshi yao, na sababu na matafasili za matukio na watu waliouawa na matukio yaliyofanyika, matukio ya kinyama, mpaka ingia hofu katika Uislamu, mpaka watu wakaona kwamba Uislamu labda wafa. Uislamu kaingiliwa na dhaifu katika vipindi fulani katika utawala, wakaja hawa, wakaja wale, wakaja hivi. Ala kulli hal, lakini Waislamu walikuwa wana duali zao na taratibu zao na watawala wao, wametawala kila mahali. Yani baada ya khilafa Rashida ikaja khilafa ya Bani Umayya, ikaenda mpaka mwaka 132 ikaanguka, ukaja utawala wa Abbasiya mpaka mwaka 656 kama sijasahau, wakaondoka wakaja wale Mamalik. Al-Mamalik kabla yao Salajika waliingia, Albuwahiyun na Salajika, baadaye Mamalik, baadaye daula al-Ubaidiyya. Wakati imesimama huku dola Abbasiya, Spain ikasimama kule daula Bani Umayya, wakina Abdurrahman ad-Dakhil Saqr Quraish wakasimamisha daula kule Spain. Ikawa Uislamu umefika mpaka Spain, Zaragoza huko, Cordoba, Ishbilia, Barcelona, na wametoka maimamu wakubwa kabisa huko, kina Ibn Hazm, kina Imam al-Qurtubi, kina Ibn Rushd al-Hafid, wametokea Spain huko.
Na kaskazini mwa Afrika ukianzia Misri, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, paka kuna duali za Kiislamu pale. Adarisa walikuweko, daula ya Murabitin Ahli Sunna ilikuwepo, daula ya kina Ibn Tumart, daulatul Muwahhidin ilikuweko. Ala kulli hali Uislamu ukawa umetanda katika ulimwengu na mambo yanakwenda mpaka ilipokuja Ottoman Empire ikatawala sehemu kubwa ya dunia huko Europe, Ulaya Mashariki, Misri na nchi nyingi za Kiislamu zikawa ziko chini ya Ottoman Empire. Lakini Uislamu ulikuwa katika izza, lakini kila unaposogea mbele ile dhaifu na unyonge unaingia. Na sababu ya kuingia dhaifu na unyonge ni watu kuwa mbali na dini. Kila unavyoenea ujinga katika miji ndivyo Uislamu unavyozidi kufifia, kwa sababu kung'ara kwa Uislamu na kupata nguvu ni kwa ilmu, na kudhoofika kwa Uislamu ni kwa sababu ya ujinga. Yaani wewe ukitaka kutia nguvu Uislamu basi tia nguvu kwa njia ya ilmu, na ukitaka kuudhoofisha Uislamu basi dhoofisha elimu. Maadui wa Uislamu walipolijua hilo wakaidhoofisha elimu ya dini. Na wale makafiri baada ya kutazama kuona hatari ya Uislamu wakajipanga wao tangu kabla ya vita vya msalaba vya kuwatoa Waislamu Spain, yani kuwatoa Europe kwa ujumla. Zilikuja zilipangwa safu tatu zikipambana. Huu ni muhadhara niliwahi kuufanya yapata miaka 10 iliyopita nyuma, niliufanya katika ule msikiti wa Ubungo pale Mataa, ndio hivyo. Nilizungumzia kuhusu almustashriqun na zile safu tatu zilizokuja kwa ajili ya kuuvuruga Uislamu, na hizi ya athari yake hii imeingia katika miji na Uislamu kweli ukadhoofika. Mushrikun au makafiri kwa ujumla walijipanga wakatafuta watu wa aina tatu. Kwanza ukatangazwa ukoloni baada ya nini? Baada ya vita ya msalaba, yani kuanzia karne ya 15 miladia, sio hijiria, miladia, karne ya 15 takriban, ilikuwa mwaka 900 na kitu kule hijiria. Naam. Kwa hiyo palikuwa na safu ya wakoloni. Wakoloni waliambatana wa misionari, na ndani yake palipatikana watu wakiitwa mustashriqun. Nimelisahau jina lao la Kiingereza, lakini wal mustashriqun waitwaje? Orientalist. Sawa. Hizi ni safu tatu hatari kabisa, lakini lengo ni kuhuisha unasara au Uyahudi na kuuzamisha Uislamu. Sasa wale waliokuja na fikra ya istishraq walituma watu katika nchi za mashariki kwenda kuusoma Uislamu, wakapelekwa Lubnan, Lebanon, wakapelekwa miji ya Sham kama vile Syria, wakapelekwa Misri, wakapelekwa Baghdad, Iraq, katika ile nchi ambazo wakati ule ulikuwa Uislamu una nguvu na vyuo vikuu vikubwa viko kule. Waliopelekwa Azhar, waliopelekwa sijui Syria, wapi wapi wapi, wakapelekwa, wakenda wakaudurusu Uislamu, wakausoma vizuri kabisa. Huyu katakhasas na akawa amebobea katika mambo ya lugha, yule katika mambo ya tarikh na history ya Kiislamu, na yule amesoma mambo ya fiqh na sheria, yule amesoma mambo ya tafsiri, yule amesoma mambo ya ulumu al-Quran, yule kasoma ulumu za hadithi, yule kabobea katika mambo fani mbalimbali, wakawa wataalamu. Miongoni mwa hao ni bwana Arend Jan Wensinck, Mholland. Alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya hadithi, mkafiri. Wakaichukua ile elimu wakaingiza kwenye vyuo vikuu vyao, wakachakachua mambo fulani, wakawa wanajaribu kupotosha na kuharibu, wakapandikiza mapandikizi yao na mamluki wao, mpaka Arend Jan Wensinck akaandika kitabu kinachoitwa Miftahu Kunuzi Sunna. Kipo, mimi niko nacho. Hiki kitabu kimeandikwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wanaobobea katika mambo ya elimu za hadithi katika vyuo vikuu vyao.
Sawa. Lakini pia wakaandika Al-Mu'jam al-Mufahras li alfadh al-hadith na vitabu vingine. Hii ni mashruu ile aliianza, lakini yeye hakuikamilisha miaka 1930 huko na nyuma yake. Kwa hiyo wakaja pia kwa njia ya elimu, wakawakuta Waislamu wenyewe wajinga, dini yao hawaijui, alafu wanaozungumza elimu wao sasa wajua, atakutajia hadithi tena isoma vizuri kabisa, atakutajia mambo ya tarikhi, atakutajia mambo kadha wa kadha, wanaingiza mambo yao, wanazungumza. Ndio maana yule Abu Zuhra au akina Daktari nani mwenye kitabu As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami, Dr. Mustafa As-Sibai ndio mwenye kitabu As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami, ameandika wajibu wal-mustashriqun. Kina Dr. Akram Dhiya al-Umari wameandika, wengi katika mashaikh wa zama hizi, hasa kwenye karne iliyopita, wamefanya kazi kubwa katika kuwajibu walmustashriqun. Wameandika vitabu kuwapinga mustashriqun, na jambo lao halijasimama, bado linaendelea, bado wana vyuo vyao na vitu kama hivyo, na wanaandika kwenye internet, kwenye mitandao huko. Wewe sijaona kwamba kila anaandika ni shekhe, wengine ni Wakristo, wengine Mayahudi. Mtu anajua qiraati za Qur'ani zote 10, lakini Mkristo au lakini Myahudi. Wewe Muislamu sifuri, hujui chochote, hiyo kaida yenyewe kushinda. Sasa itakuwaje hapo? Basi watushinde kwenye kutengeneza magari, kutengeneza ndege, basi hata ili letu pia jamani. Hili ni jambo letu bwana, sisi hatuna, tunaweza kutengenezewa dawa sisi na mtu asiyekuwa Muislamu tukaitumia, lakini hawezi kuwa khatibu wetu siku ya Ijumaa hapa John, hata siku moja haiwezekani. Ni jambo letu la tuhusu sisi. Hawezi kuwa imamu kwetu sisi Samuel. Nataka kusema hivi, sisi kama tukitaka Uislamu uinuke juu, ni lazima elimu ipatikane, tena elimu sahihi, na ni lazima kuwe na mafungamano baina ya watu wa sasa na as-salafu salih. Na ni lazima vijana wa Kiislamu wajitoe muhanga kwenye kuisoma elimu. Lakini kila ujinga unavyotamalaki katika miji ndivyo Uislamu unavyodhoofika. Kwa hiyo fursa hii ilipatikana, ikawa ujinga umeenea, taasub, na watu kujishughulisha na mambo yasiyo na faida, khurafat, bid'a zikawa zimeenea, watu wajishughulisha na bid'a. Uislamu ukawa umedhoofika kidogo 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 kidogo, na sababu ya kudhoofika Uislamu ni ujinga. Hii ni moja katika sababu, sababu ziko nyingi. Lakini jambo jingine ni katika mawasiliano baina ya watu wa mwanzo na watu waliokuja baadaye. Ikawa watu sasa hawataki tena kujua kule mwanzo kulifanyika nini na mwenendo wao ulikuwaje. Watu wakazusha walioyataka kuyazusha, wakayaingiza katika dini, wakayaona kuwa ni dini. Hii ni sababu ya pili. Ujinga na uzushi katika dini ni mzigo mkubwa sana ulioelemea hii dini. Kwa hiyo uzushi unapoingia tayari mifarakano itaingia na mizozo itaingia baina ya watu, na watu hata kuona ufumbuzi, kwa sababu uzushi hauna mpango maalum. Kila mmoja anaweza akaamua tu akazusha jambo lake. Hakuna kanuni maalum ya kudhibiti kwamba ukizusha mwisho hapa. Simeelewa? Ukizusha mwisho wako hapa, huku usiendelee tena. Hamna mpango huo, mkakati huo, wala hakuna utaratibu huo. Kila mmoja ajizushie analotaka. Kwa hiyo ile dini ya asili ikawa inapotea kwa sababu kuna mambo mapya ambayo yameingizwa. Changia ujinga juu yake. Mambo yalikwenda hivyo mpaka ikawa dola ya Ottoman inapoteza mwelekeo, wakoloni wameingia katika miji, nchi za Kiislamu zikawa zinaporwa, zikatawaliwa. Alianza Mreno kufanya kazi hiyo, kisha wakafuatia Wajerumani na Wazungu na Waingereza na Wataliano na wengineo, mpaka ikafika mwaka 1924 Ottoman Empire ikaanguka. Pap. Ikawa hata kile kijidola dhaifu ambacho Waislamu wako nacho pia kikawa kimeondoka, hakipo tena. Lakini haya ni maneno ya Mtume na ni utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja alisema maneno Akasema hivi: yushiku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, mataifa yatakurubia kuitana dhidi yenu kama vile walaji wa chakula wanavyoitana kwenye chano chake au chano cha chakula, kwenye sinia yake. Zamani tulikuwa kile kwenye kasa, kwenye chano lile jisinia kubwa inajazwa chakula, watu wapo wanazunguka wa 15 20 wakawa wanakula pamoja, kasa. Kwa hiyo mataifa yatafikia wakati yataitana dhidi yenu nyinyi Waislamu kama vile walaji wa chakula wanavyoitana kwenye sahani au kwenye sinia ya chakula. Masahaba wao wanavyojitazama na ushujaa na ujasiri na imani waliokuwa nayo, ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum, ile jambo likawashangaza, kafiri nani aweze kutuchezea huyo? Faqala qailun wa min qillati nahnu yawmaidhin, akasema, akauliza muulizaji mmoja, ya Rasulullah, ni kutokana na uchache wetu siku hiyo kwa wakati huo? Yani sisi tutakuwa kidogo kiasi ambacho maadui wanaweza kuthubutu kupanga njama dhidi yetu. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal antum yawmaidhin kathir, bali nyinyi kwa wakati huo mtakuwa mko wengi sana. Mkijihesabu, ikifanyika sensa ya Waislamu ni wengi sana, mtahesabika kwa malayini. Waislamu sasa hivi duniani wako bilioni 1, sawa? Katika watu wanaokaribia sasa kwenda bilioni 7, Waislamu wako bilioni 1. Kathir, sawa? Mko wengi kwa wakati huo. Walakinnakum ghuthaun ka ghuthai saili, lakini nyinyi mtakuwa ni zile takataka kama takataka zinazosukumwa na mafuriko, mumbu. Naona ile mapovu, uchafu. Wakati wa mafuriko kuna ule uchafu unaobebwa, magogo, manini, mijiti iko juu ya elea, masufuria, sio gani, takataka zile. Basi nyinyi hali yenu itakuwa ni kama hiyo, ni kama ghutha as-sail, ni kama zile takataka zinazopelekwa na mafuriko. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupigia tashbihi hapa, na wajhu shabahi uliowekwa hapa una vitu vingi, si kitu kimoja. Tashbihi mufrad, lakini umebeba vitu vingi tashbihi yake, ile wajhu shabahi wake. Ni maneno kidogo ya kiistilahi, nasema hivyo hivyo. Kuna watu wanaelewa, wengine hawaelewi. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni kama zile takataka zinazobebwa na mafuriko. Kisha wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum, Allah subhanahu wa ta'ala atanyofoa, ataondosha katika nyoyo za maadui wenu, wale maadui wenu wale, ataondosha kwenye nyoyo zao hofu ya kuogopa nyinyi. Yani wanaweza kukaa wakapanga wakajadili, hawaogopi. Si kwamba tufanye ni siri, wajua wakisikia hawa bwana itakuwa tabu, watatuletea shida. Watasema, watapanga, wala hawaogopi kwamba nyinyi mpo. Ile hofu ya kuogopa nyinyi haitakuwepo. Hali ya kwanza, nyinyi mtapatwa na ghuthaia, sawa? Alafu Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha hofu katika nyoyo za maadui wenu, hawatawaogopa nyinyi. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikumul wahn, na Allah subhanahu wa ta'ala ataweka ndani ya nyoyo zenu kitu kinachoitwa alwahn. Nyinyi Waislamu mtakuwa mmepatwa na wahn. Ukilitafsiri neno hili kama lugha ilivyo, alwahni maana yake ni unyonge na udhaifu. Lakini masahaba wakagundua kwamba hapa pametumika msemo mpya, hapa kuna maana mpya. Faqala qailun minhum, faqala qail, akasema, akauliza muulizaji mmoja katika masahaba, ya Rasulullah, wama alwahnu? Ya Rasulullah, nini hii maana ya wahni? Wahni ni nini? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni mapenzi ya dunia na kuyachukia sana mauti. Nyinyi mtatanguliza dunia mbele Chochote kinachopingana na maslahi ya dunia yenu, hata kama kina maslahi katika akhira yenu, hakitafanywa hicho, kwa sababu ya kuogopa njaa, kwa sababu ya kuogopa umaskini, kwa sababu ya kuogopa ufakiri, kwa sababu ya kuogopa kadha kadha, vitu vikijingajinga vya kidunia. Mtapatwa na alwahn, hubu dunia. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutabiri siku moja akasema, idha tabayatum bil'ina wa akhadtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Ile hadithi ya kwanza ile niliyotaja imepokewa na Abu Daudi, Imamu Abu Daudi katika Sunan, kutoka kwa sahaba anaitwa Thauban, hadithi nambari 4297, na ni hadithi sahihi. Na hadithi hii ya pili ambayo bado sijaitolea maelezo, pia ameipokea al-Imamu Abu Dauda As-Sijistani katika kitabu chake As-Sunan kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar, hadithi nambari 3462, nambari 3462. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, pindi mtakapokuwa mmefikia wakati nyinyi Waislamu sasa mnauziana kwa aina ya biashara ya al-ina, ni aina fulani ya biashara yenye utapeli ndani yake. Yani itakapokuwa miamala yenu nyinyi Waislamu mnaotaamiliana katika kuuza na kununua kuna udanganyifu na utapeli ndani yake, yani biashara zenu pia hazina uhalali. Wa akhadtum adhnab al-baqari, na mkaikamata mikia ya ng'ombe, kwa maana ikawa nyinyi mwafukuzana na ng'ombe, ng'ombe na nyinyi, mbuzi, mbuzi na nyinyi, kondoo, kondoo na nyinyi, kuku, kuku na nyinyi, mmeshughulishwa na mambo ya ufugaji. Waradhitum bizar'i, na mkawa mmeridhia mambo ya kilimo, yani kila mmoja ana shughuli yake inayomshughulisha. Mfanyabiashara akashughulishwa na biashara yake na utapeli ndani, mfugaji ameshughulishwa na mifugo yake, mkulima ameshughulishwa na mazao yake, na mkaacha kuipigania dini ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atawasaliti nyinyi kwa kuwapa udhalili na unyonge. Udhalili huu hata uondosha mpaka mrudi kwenye dini yenu, hata tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini yenu. Haya ni maneno ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo haya yalipoingia katika umma na umma ukadhoofika, na hatimaye zile dola ambazo zilikuwa zimesimama za Waislamu zikaanguka, kuna harakati nyingi zilidhihiri baada ya pale. Si unaona gari yako wewe watembea nayo enda, mara imezima ghafla, au gari haiendi. Sawa. Si kwanza wataka kuangalia sababu ni nini? Labda pengine ni mafuta yameisha, au ni engine imenoki tayari, au ni tairi zina pancha. Si watakiwa ufanye hivyo ili ujue sababu ya kutokwenda gari hii ni nini. Sawa? Hiyo ndio akili. Alafu ukitengeneze kile ambacho kimekukwaza katika safari yako hiyo. Haiwezekani kuwa yaliyokwisha ni mafuta, wewe utengeneze tairi alafu utakwenda na maji. Haiwezekani. Engine imekufa, wewe ushughulike na vitu vingine huko, jifanya korokocha huko matairi ufanya. Sasa itakwenda vipi na engine imekufa? Sasa Waislamu walipopatwa na pigo hilo, hawakutaka kutafuta, baadhi yao katika wanaharakati hawakutaka kutafuta chanzo cha kwa nini tumeanguka. Ndipo pale yakapatikana baadhi ya makundi yakasimama kwa lengo la kutaka kuleta islahi. Pakaasisiwa vyama mbalimbali, Miongoni mwa vyama vilivyoasisiwa baada ya kuanguka Ottoman Empire ni harakati za Muslim Brotherhood, Al-Ikhwanu Al-Muslimun, huko nchini Misri, chini ya uongozi wa Hassan al-Banna As-Saati na wenzake. Wakaanzisha harakati za kuuinua Uislamu urudi katika dola, lakini wakasahau kitu gani kiliangusha dola. Kwa zikatumika njia nyingine, ikawa watu sasa wamesimama katika upande wa siasa zaidi na kutaka kuleta mapinduzi nchini Misri. Harakati hizi na vuguvugu hili lilianzia nchini Misri, na kweli mwanzoni wa miaka 50 walifanya mapinduzi. Mapinduzi yalifeli. Wakati wa Gamal Abdel Nasser pakatokea mwanzo pakatokea balaa kubwa, kwa sababu njia kwanza walioipita sio njia sahihi. Sisi katika Uislamu hatujui kitu kinachoitwa mapinduzi, kwamba kuna kiongozi yuko madarakani alafu sisi tufanye mipango ya kichini chini tumpindue. Jambo hilo limekatazwa katika Uislamu kwa sababu fitna yake ni kubwa. Ukizisoma hadithi zimejaa tena. Sasa sisi tunapozisoma hadithi zile za kuwakataza watu kuna na harakati hizo za kutaka kuleta mapinduzi au maneno yanayopelekea watu kuwashawishi watu kuingiza katika fikra za kupindua, tunapozisoma zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaambia kwamba huo si ufumbuzi katika umma wa Kiislamu, jamaa wanatuita sisi vibaraka, wanatuita vibaraka, wametumwa hao vibaraka wa serikali hao, askari kanzu hao, yeah, majasusi hao, vibaraka wa Amerika hao, sawa, Mayahudi hao. Mayahudi wameanzisha vikundi vikundi vingi. Ala kulli hali, kuna maneno mengi yanayozungumzwa kwa wale watu ambao wanataka kurekebisha njia ya kwenda salama kufika kwenye Uislamu sahihi. Kwa hiyo kuna watu wakaona njia hasa ya kurudisha uize Uislamu ni siasa, wakaingia kwenye siasa na bila ya kujali kwamba siasa hiyo itawagharimu kiasi gani. Kwa hiyo wakaingia katika maandamano, wakaingia katika mapinduzi, wakaingia kwenye migomo, na waandishi wao wakaandika. Baada ya matukio yale mwaka 54 ya kina Abdul Qadir Auda na wenzao na kina Sayyid Qutb, sawa, mpaka mwaka 66 akanyongwa Sayyid Qutb na wenzake, na wengine wakafia jela. Allah wasamehe makosa yao. Lakini ikatokea balaa kubwa katika Uislamu na watu wengi wakaikimbia Misri. Wale na fikra zao wakatoka Misri wakaingia katika nchi za Kiarabu. Wakati wa Malik Faisal wengine wakaingia Saudi Arabia, kina Muhammad Qutb na wenzao, wengine wakaenda Imarati, wengine wakaenda nchi nyingine Kuwait, wakaenda wapi na wapi. Huko huko Shamu yakatokea mambo kama hayo, Syria. Sasa wale kwa sababu ni mashehe, ni wataalamu katika fani mbalimbali, walipoingia katika nchi hizo nyingine wakawa waalimu katika vyuo vikuu. Zile fikra walizozibeba zile za kimapinduzi mapinduzi wakazihamisha katika baadhi ya nchi za Kiislamu. Vijana waliosomeshwa katika wakati ule wakawalea katika misingi hiyo. Ilipoingia mwishoni miaka 80 na mwanzoni miaka 90, fikra zile zikaanza kudhihiri katika nchi za Gulf. Kuna mambo mengi kwa sababu tushaeleza mengine, alafu mambo haya tukieleza tutaeleza siku mbili, siku tatu, haiwezekani muadhara wa leo tu nieleze mambo yote. Lakini zile fikra zilipandikizwa mule na wakapatikana baadhi ya vijana kwa wakati huo. Sasa washakuwa watu wazima, wengine wako jela.
Wakawa wanazieneza zile fikra kwa vijana, lakini waliiacha njia ya as-salafu salih katika kuleta islahi, kwa sababu alimamu Malik rahimahullahu ta'ala ana maneno ambayo yamenukuliwa na al-Imamu Ibn Abdul Barr kwenye kitabu chake kinachoitwa At-Tamhid. Ana maneno mazuri kabisa, nataka nyinyi muyahifadhi maneno haya, muyafahamu. Anasema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, hakuna kitakachotengeneza mwisho wa umma huu isipokuwa kile ambacho kimetengeneza mwanzo wa umma huu. Yale yale ambayo yameutengeneza mwanzo ndiyo yatakayotengeneza mwisho wa umma. Mambo yale yale ambayo yalileta maslahi na maendeleo katika umma mwanzoni mwa umma wa Kiislamu, mambo yale yale ndiyo yatakayotengeneza mwisho wa Uislamu. Kama watu walifeli katika jambo la tauhid, dawa yao ni nini? Yani watu wamefeli katika jambo la tauhid, wameingia katika shirki. Kama mtu kaingia katika shirki, dawa yake ni nini? Ni kuletewa tauhid. Kama kaingia katika bid'a, ni kufundishwa sunna. Na kama kaingia katika jahli, ni kufundishwa ilmu. Ujinga dawa yake ni ilmu. Tumeelewana? Huko watu vijijini, katika miji huko hawajui dini, kwa maana hawajui kusoma Qur'ani wao, hawajui kuswali inavyotakiwa, hawajui adhkari zozote za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizofundisha, si katika swala wala nje ya swala, hawazijui. Wao wana Uislamu mbali. Wale dawa yao ni kupelekewa ilmu, wale dawa yao ni kupelekewa tauhid. Watu wanakwenda kufanya biashara huko, lakini shirki imeingia huko, shirki kwenye biashara, shirki kwenye kazi, kwenye maofisi watu warogana, kwenye migodi watu wafanya shirki, waganga wakauki huko, kwenye sio nini shirki, mara maalbino wauliwa, wengine wakatwa mikono, shirki imeenea kila mahali, vikongwe wauliwa. Dawa yao wale ni tauhid, dawa yao ni tauhid, ndio itaondoa ile shirki. Si mtutu wa bunduki wala sio bakora wala sio siasa wala sio kuwapelekea sukari na mchele na mafuta taa au dawa yao ni tauhid. Waganga wa kienyeji wamekuwa wengi na matangazo kila mahali, wanasafisha nyota, wanatoa visa, wanatoa kazi, waongo, wadanganya watu, na watu wanajiunga huko, wanapiga simu, mganga. Watu wana namba za waganga kama 30 hivi, kila mahali ajaribu ataka akasafishiwe nyota yake. Wale dawa yao ni tauhid. Mmenielewa? Sasa tukitafuta dawa mbadala kinyume na tauhid itakuwa hatujaponya. Kwa hiyo kuna watu wasema, wajua sisi Waislamu lazima tuwe na uchumi wetu. Ehe, ni kweli, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu inda Allah min almu'min adh-dha'if. Mu'min aliye na nguvu, sawa, huyu ni mbora na anapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko mu'minu dhaifu. Aliye na nguvu imani kwa imani, aliye na nguvu kiuchumi, aliye na nguvu kiilmu, aliye na nguvu kimamlaka, sawa. Lakini sasa kuna kheri gani kuwa huyu ni mu'min ana nguvu za mwili au ana nguvu za kiuchumi, lakini imani yake ni dhaifu? Atasaidia vipi Uislamu? Kwa hiyo tuangalie matatizo yaliyousibu umma, umma ukaanguka, dola ikaanguka, ili isimame tufanye nini? Mapinduzi? Tutumie njia za kisiasa sasa kuleta vuguvugu la kisiasa, kuleta mabadiliko. Sasa dawa salafia sema hapana, pale tulipoanguka tuangalie kitu gani kimetuangusha, tumeteleza kwa jambo gani, kile kilichotuangusha tukiondoe, tusimame, turudi katika mstari wa sawasawa. Moja katika njia za kuondoka hapo tulipo ni kusimamisha ilmu. Basi ilmu iliyo sahihi iliyojaa katika misingi ya tauhid na kuwalea watu juu ya ilmu hiyo. Sio safari fupi, ni safari ndefu, kwa sababu ni safari ya kutengeneza ajiali, vizazi, generation zile. Ikiwa watu miaka 200 300 wameanguka, Utakuja kuwasimamisha kwa wiki mbili au mwezi au miaka miwili au mitano. Hebu leo tuangalieni tu mathalan, sasa sisi sote hapa ni mashekhe, twatosha sisi? Sisi tuliokuwepo hapa labda tulikuwa watu 200 300 mathalan, tuna elimu kweli kweli mashekhe kwa nchi hii tu, twatosha sisi? Tugawe watu kijiji baada ya kijiji, twatosha? Hatutoshi. Tunahitaji watu wangapi kwa ajili ya jambo hilo? Kazi hiyo yafanyika wapi? Hiyo kazi ya kuwatengeneza watu hao ambao watapeleka tiba huko kwa watu, tiba sahihi ya kuwafundisha watu dini sahihi na kuifanyia kazi dini sahihi, hao watu hao tutawapata wapi na wanatengenezwa wapi na wako wapi watu hao? Kama sio nyinyi vijana, ni kina nani watafanya kazi hiyo? Sasa wako wapi vijana hao? Una mchango gani katika hili? Ukikaa unajua sisi Waislamu hizi nchi za Kiarabu bwana, hao wanafiki sana hao. Hao bwana wangeungana hawa basi hata hivi na hivi. Umekaa barazani wabwabwaja tu, kumbe wewe ni mzigo. Badala ya kuitafuta nafsi yako wewe una mchango gani katika umma, waanza kupekenyua mambo makubwa wala huyajui wewe. Jamii yako inanufaika nini katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jamii yako iliyokuzunguka wewe, una watu wamekuzunguka, watu wako wewe mwenyewe na marafiki zako na wazazi wako na jamaa zako, wananufaika vipi na wewe katika jambo la dini? Una mchango gani wewe katika umma? Lakini wanaharakati wamewalaza watu katika jambo hilo. Harakati za Ikhwanul Muslimin zikawaaminisha watu tofauti na uhalisia ulivyo, wakawaingiza watu katika harakati ambazo hazina manufaa katika dini, hazitumikii dini, hazihudumii dini, bali zinawaingiza watu katika matatizo makubwa kabisa. Najua ile ghera ya dini ipo, ndio maana utaona kwamba wahanga wakubwa kabisa wa fikra ambazo si sahihi, wa fikra zisizokuwa sahihi, fikra zilikuwa kinyume na misingi ya da'wa ya Kiislamu, dini ya Allah Jalla wa Ala, wahanga wakubwa ni vijana, hasa wanaosoma mashuleni na ma university huko, kwa sababu wana ile ghira, lakini sasa hajui ataanzia wapi. Ndio akiambiwa bwana hapa bwana tusikubali bwana, tusikubali, tufanyeje? Watu wakapigana jihadi bwana fi sabilillah. Kwanza unamtia kabali askari, unachukua silaha moja, hiyo ile moja itazaa 10. Watu waliambiwa humu na watu wakafanya hivyo, wakiamini kwamba wanachokifanya ni kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ni jambo lina utaratibu wake, njia zake na namna zake. Ili imelizungumzwa mara nyingi na tumelifafanua. Sioni kwamba leo eti kuna nafasi ya kuweza kueleza jambo hili. Na wengine mapigo na butwa hapa kwa sababu pengine mara ya kwanza, ile pia alifai. Sasa itakuwaje? Wewe mambo yote hayafai. Yaani tuna mtihani mzito kwa vijana, kwa sababu tayari ile ghaslu dimaghi ishafanyika, brainwash, watu washavurugwa akili zao. Lakini nawaambia njia sahihi ya kutoka hapa tulipo, kwanza sisi ni kuhisi tuna masuhulia mbele ya Allah Jalla wa Ala, na jambo la kwanza kabisa ni kufuta ujinga tulionao katika jambo la dini yetu. Wewe utakubali vipi kuwa mjinga? Hebu niambie, yani wakubali vipi kuwa mjinga katika jambo la dini yako? Yaani hapo ulipo wewe huijui Qur'an, washika uko na msahafu wako wasoma, tujalie wajua kusoma, alafu ule kafiri akuuliza hapo ndio imesema nini? Sasa hata sijui kama. Sasa wewe fuata dini hata mwenyewe huijui. Ngoja nimpigie shehe wangu, shehe wako mwenyewe pia hajui. Sasa wewe wafuata dini ambayo hata wewe pia huijui. Ukiswali ndio wasemaje vile sasa? Ndio omba nini pale? Dua tu, dua. Huna ujuacho maskini. Wewe huoni haya jambo hili kwamba hii ni aibu kwangu, jambo la fedheha.
Sasa ile ghuthaia inaanzia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ya Thauban itangulia kuitaja pale aliposema walakinnakum ghuthaun ka ghuthai saili. Sasa ule mfano aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kutuonyesha ya kwamba sisi tutakuwa ni bendera fuata upepo, kwa sababu zile taka zinazobebwa na maji zile, mafuriko yanakuja yamebeba takataka. Wewe waona kwamba zile takataka zinakwenda kwa hiari, kwamba naenda nitakwenda simama pale, au zapelekwa tu huko huko zitakaposimama ndio huko huko, si ndio hivyo? Sasa na wewe nayo fikra yako na itikadi yako wapelekwa tu. Akisema huyu kasema yule, ndio pale mabaki. Sasa mashehe bwana, hao tutatiza bwana hawa. Hao mashehe bwana tutatiza sisi bwana. Walalamika kweli kweli. Sasa mlalamikia nani? Wamgombesha nani yani sasa? Nani kakwambia uwe hivyo? Subiri upelekwe tu. Ukiuliza huku ambiwa sawa, ukiambiwa huku sio sawa. Huku ambiwa maneno ya Kiarabu Arabu hivi kama ndio haya imetoka. Ukija huku kwa aya nyingine. Umebaki sema ah, afadhali kale mirungi tu. Haya mambo ya dini mimi naona mashehe wanafiki wanafiki tu. Huyu asema hivi, yule akasema vile, yule hivi. Ad-dinu ra'sul mal fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusran. Al-Imam al-Qahtani anasema dini ndio rasilimali yako wewe mtu. Ishike vizuri, kamatana nayo vizuri. Kuipoteza dini ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo wewe unakuwa ni katika wale wanaopelekwa tu. Ukibanwa kidogo, ngene mpigie simu hata saa 6 za usiku ambishana huko. Wewe tumpigie simu hapa tumweke loud speaker hapa. Mtu kashalala. Wewe pambana tu huko. Upelekwe tu, nenda tu hivyo hivyo. Kadhalika ili ghuthaia, ule uchafu ule unaokwenda hauna kima, hauna nguvu. Hauwezi kufanya mukawama katika jambo lolote baya. Huwezi kujihami. Na mengine mambo mengi mabaya ambayo yanapatwa na zile takataka, basi ndio mfano wake wewe ambaye huko katika hali hiyo. Sasa uone kwamba huo ni mfano mbaya sana. Alafu kumbe ule wingi wenu wa aina hiyo mlionao hauna maana yoyote. Kwa sababu sahaba alipouliza, je, ni kwa sababu ya uchache wetu kwa wakati huo? Mtume swalla salam anasema hapana, nyinyi ni mna ghuthaia tu, ni ghuthaa ka ghuthaa isail. Hili ndio tatizo lenu ambalo limewasibu. Na mkitokea hapo, Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha hofu kwa maadui yenu. Lakini akishajua kwamba huyu ni Muislamu mwenye msimamo wake thabit, anayejitambua katika dini yake, aya anazijua, hadithi anazijua, sheria ya dini yake anaijua, na anaweza kuisimamia na kuitetea, hawezi kukuchezea, hawezi kukuchezea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia atatia mapenzi ya dunia katika nyoyo zenu. Kwa kitu kikubwa kile kitu utakachoambiwa, alafu nitapata pesa wapi? Kwa mfano sasa mimi nasoma dini, alafu nani atakayenilipa? Hivi kweli tukitafuta masala ya kulipana kwamba nani atamlipa mmoja, tutakiwa tulipo na nani sisi? Serikali? Au kuna mashirika maalum ya kuwalipa watu wanaofundisha dini? Au hao wanaosomesha dini hawana familia, hawana watu wa kuwasimamia, hawana watoto wa kuwasomesha? Je, kila mmoja akiamua kuogopa na kukaa pembeni kama unavyoogopa wewe katika kusimamia jambo la dini, ni nani ataipeleka mbele dini ya Allah jalla wa ala?